Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Ahmed Msangi amewataja majambazi waliouawa katika majibizano ya risasi usiku kucha kuwa ni Omar Francis Kitareti, mkazi wa Nyegezi Kona, Saidi Hamisi Mburi maarufu kama Fundi Bomba, mkazi wa Bugarika, na jambazi mwingine ambaye jina lake bado halijafahamika. Amesema majambazi hayo yalikuwa yamejificha kwenye mapango ya mlima wa Utemini kabla ya askari polisi kufanikiwa kuyaua. Amesema jambazi mmoja aliyeuawa ambaye hajafahamika jina lake na kwa risasi na askari polisi.
Katika kumhoji aliweza kutuwezesha kuweza kutupeleka sehemu ambayo wenzake wamejificha, kwa maana majambazi. Ndipo jana around saa 10 maofisa wa polisi kusaidiwa na wenzao wa tisi tulielekea kule. Katika kuelekea kule kuingia katika kuna eneo fulani linaitwa Mkolani Utemini. Kuna haya mawe makubwa sana. Sasa ndani imetengeneza kitu kama pango. Na kidai kwamba wale wapo mule ndani. Kwa askari walipofika pale katika kuingia, akatokea kijana mmoja na mwenzake. Kwa wawili na wakatokea kwa kumfuata yule kijana ambao ni mwenzao ambao kwa wamemwagiza mjini kuleta pesa, ambao askari walikuwa wamemkamata sasa na ambao kwa wamewapeleka pale. Sasa walivyotoka, waliposhtuka kwamba kumbe kuna askari, kwa ikatokea kukamatana na askari.
Kamanda Msangi ameongeza kwamba Ijumaa Juni 3 mwaka huu, askari polisi kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama walimkamata Omar Francis Kitareti kwa jina maarufu Kiberiti, mkazi wa Nyegezi Kijiweni, ambaye alikuwa akituhumiwa kuhusika katika matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha kwenye maduka ya miamala ya fedha yaliyopo jijini Mwanza, ambaye baada ya kuhojiwa alikiri kuhusika katika matukio hayo na kuwataja wenzake anaoshirikiana nao na mahali walipojificha. Amesema ilipo timu majira ya saa 11 jioni siku ya Jumamosi ya Juni 4, polisi walifika katika mlima huo na walipoyakaribia mapango hayo, ghafla walianza kushambuliwa kwa risasi na majambazi waliokuwa wamejificha ndani ya mapango hayo. Katika mapambano hayo ya risasi na askari polisi, risasi hizo ziliweza kumpata jambazi mwenzao aitwaye Omar Francis Kitareti aliyekuwa anawaongoza askari polisi na kufariki dunia papo hapo, na risasi nyingine ilimjeruhi askari polisi kwenye unyayo wa mguu wake wa kulia. Amesema polisi kwa kutumia mbinu za medani za kivita waliweza kuzingira maeneo ya mlima wa Utemini hadi alfajiri ya kuamkia Jumapili Juni 5, huku wakijibishana risasi na majambazi hao, na baada ya kuona yamezidiwa nguvu huku kukaribia kupambazuka, ndipo yalipoamua kuondoka ndani ya mapango hayo kwa kurusha bomu moja la kutupa kwa mkono, huku yakizidisha mapigo ya risasi kwa kutumia silaha walizokuwa nazo. Ameongeza kuwa polisi wamekamata bunduki moja aina ya SMG iliyokuwa na risasi 8 na kisu kimoja. Kamanda Msangi amesema majambazi watatu walifanikiwa kutoroka kutoka kwenye mapango hayo kuelekea maeneo ya Nyasaka, na baada ya jambazi mmoja kubaini kuwa askari polisi walikuwa wakimfuatilia, alitoa bunduki na kutaka kuwapiga risasi, lakini polisi waliweza kumwahi na kumfyatulia risasi sehemu mbalimbali za mwili wake na kufariki dunia papo hapo. Amesema askari polisi wamefanya upekuzi kwenye mapango ya mlima wa Utemini na kufanikiwa kupata vitu mbalimbali vilivyoachwa na majambazi hao ambavyo ni pamoja na risasi 4, kisu kimoja chenye damu, kofia ya kuficha uso nyeusi moja, maski, jiko la stove, masufuria ya kupikia, unga wa mahindi, sukari, dagaa, chakula kilichopikwa, ngoma mbalimbali na simu 3 za mkononi.
Askari aliyejeruhiwa amelazwa hospitali ya rufaa ya Bugando na hali yake inaendelea vizuri.
Unaona hili zoezi, kuna wananchi ambao ni wazalendo wajasiri wameshiriki kufanikisha hili zoezi. Lakini wapongeze bodaboda. Kuna bodaboda ambaye kafanya kazi kubwa sana. Alikodiwa na mhalifu mmoja yule, akamtoa alipokimbia huku, akampeleka sehemu, akamshusha. Yule bodaboda mwenyewe kwa gharama zake akaamua kufikisha taarifa mahali fulani.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.